Acheni mambo ya pesa. Hata nimetengeneza hiyo
Na sasa
Nipe pesa.
kamera. Acheni mambo ya pesa hapa, tumekubaliana aje?
Aje?
Na leo nimekwambia by the way, ukinisumbua nitakulipua.
Mimi ni nini mama nani?
Mkiwa wawili nitawalipua.
Si umeniambia nikuitie daktari ndio uniachilie.
Kwanza lipwa.
Si ndio huyu?
Wewe nipe pesa.
Eh?
Nipe pesa niende.
Ni nini?
Pesa.
Si ulikuwa umemwambia atoroke?
Sijamwambia atoroka, alikuwa anajaribu kuchungulia kama unakuja.
Ulikuwa umemwambia atoroke, nilikuwa nasikiliza.
Daktari tulikuwa naangalia juu amekaa hapa muda mrefu anakungoja.
Hata siku manage kwenda mbali na sijui kwa nini hakuniona. Nilifika hapa kwa mlango ndo huyu na mimi nikakimbia hivyo, nimekuwa hapa kwa mlango. Nimekuwa nikikusikiliza.
Nikuulize mama Joy, chenye nimefanya mbaya ni nini?
Mnaendelea kuroga Jedidah.
Sisi hatujamroka.
Nimekusikia. Tulikuwa tumekubaliana vizuri na wewe. Mganga akikuja fanya 1 2 3, lakini akakuja ukapata opportunity ya kujitibu na kuendelea kuharibu Jedidah akiwa hospitali.
Sisi hatujaharibu Jedidah.
Hatukuwa tumepanga hivyo Penina.
Wacha nikuambie.
Penina, tulikuwa tumepanga hivyo.
Wacha nikuambie Mama Joy. Mimi daktari akikuja hata tulikuwa tumepanga tutibu nani Jedidah.
Tulikuwa nijibu kwanza. Tulikuwa tumepanga hivyo. Hatukuwa, nimekuambia akikuja mujifanye mnafanya mambo yenu.
Tumutibu.
Lakini wewe mkaingia kwa uchawi ya ukweli.
Na sasa
Nilikuwa nakuona hata venye unaambiwa umuite mara 7 unamuita. Unaamini unaniona mjinga, si ndio?
si tunamuita ndio apone. Ni Mama Joy na mimi nilikuwa namuita ndio apone, alikuwa ananiambia nikimuita daktari, si tulikuwa tunamuita apone.
Apone, kaa pale. Kaa pale, kaa pale. Wewe na wewe mganga kaa hapa. Mnafikiria anacheza?
Eh?
Sasa ni nini?
So wewe umetibu huyo mama tu, nimekuambia ni nini?
Sasa ni nini?
Kaa pale, kaa hapo, kaa hapa, kaa hapo.
Sasa ni nini? Sasa ni nini? Sasa ni nini?
Wewe kuja ukae hapa, nataka mkae hapa mkiwa wawili.
Tufanye nini?
Kama unataka vizuri, sawa, atakupea pesa.
Mimi nataka pesa. Ndio.
Si uko kwa nyumba yangu? Mbona ukuja kufanya uganga kwa nyumba yangu?
Mimi natoka kwake.
Unajifanya aje? Na last time ulikuwa hapa ukiuliza nani amepeana namba yako, si ulikuwa unajua hapa ni kwangu? Si last time ulikuja hapa wewe ukiuliza namba yako tumetoa wapi?
Na tuachane na daktari, wewe wachana na daktari, shida ni nini?
Kaa hapa. Mwambie akae. Ni mimi nimekwambia mpigie akuje.
Eh, na si ngoja atulie,
Aya, ukitaka
Kwa hivyo wewe ulikuwa
ni nini daktari, kaa chini.
we sikiliza, sikiliza.
ni wakati ulikuwa
Hapana, mimi sijakuseti, hapana, sijakuseti
We daktari sikiliza.
wewe
daktari.
We Arif, Arif, we
ulikuwa unafanyia nini?
Daktari,
Ulikuwa unaniita unifanya
sijakwambia
daktari, tulia, tulia.
nini? Ulikuwa unaniita huyo mtu nini?
Hapana, huyu mama ndiye amenifanya ati nikuite ati ndio tuongee maneno.
Ulikuwa unaniita nini? Kwa hivyo mlikuwa mnajuana, ulikuwa na wewe ulikuwa
Hata mimi amenitishia,
Aya,
unaniita nini?
amenitishia.
tumemwambia niroge nikikuja nisikufanyie kitu, kwani uroge ifanyi kazi?
Sijasema.
Hiyo hujasema?
Sijasema mimi hata tuchakuroka daktari umemroka.
I was listening to you. Aya, mwambie hivi, sitaki sahi nijiexpose vitu zenye nimebeba. Mwambie afanye chenye namwambia kama hamtaki niharibike.
Na sasa wewe mwenyewe umwambie.
Hamwezi kuwa mnanyanyasa watu wa Mungu na nyinyi mko healthy. Ona venye umenona, daktari wako ndo huyo ako na kitambi, wagonjwa wako hospitali wamelala juu yenu mkiwa wawili.
Wewe mwambie. Daktari.
Sasa hii kazi wewe unanifanyia.
Kaa chini.
Daktari, wacha
We,
Hii ni kazi gani wewe unanifanyia kuniita?
nikwambie. Mimi huyo ndio amekuita, si mimi.
Unaniitia huyu kufanyia nini? Ulikuwa unaniitia kunifanya nini?
Daktari, si mimi aki.
Eh?
Si mimi daktari. Huyu mama ameniweka hapa, hata amenitesa.
Unajua huyu mtu aliniambia
Amenitesa sana, hata mimi
mambo mingi sana.
We kaa chini, kaa chini kwanza.
amenitesa sana.
Nifanye nini? Nifanye nini haja nini?
Kaa chini hapa my friend, kaa chini hapa.
I am not your friend.
Sitaki, and I can never be your friend.
I'm not your friend.
Sit here.
Yes.
Sit here. Kaa hapa. Mimi sitaki mchezo. Nyinyi ni watu wazima wawili wenye mmejikosea heshima.
Yaani
Mnasikia?
Heshima gani sisi tuko na heshima?
Na siwezi wapea heshima. Nyinyi wenyewe mmejikosea heshima, nyinyi mkiwa wawili.
Gani? Gani?
Wewe kazi yako ni kuletea clients, unaharibu watu wa wenyewe.
Watu wameharibu, wewe uko na evidence gani?
Saa hii mama ya Brian ako, usinishautie, don't shout.
Uko na evidence gani?
Usinishautie.
Evidence gani uko naye ati tunapeleka mama na nyuko?
Usinishautie. Usinishautie. Ulisema mwenyewe, na hata nikuambie ukicheza na mimi nitakupeleka mbali. Acha hivyo venye nina deal na wewe hapa kwa nyumba.
Na si niue kama unataka kuniua.
Nitakuua, siwezi kuua.
Kama
wewe
Penina, hata siwezi taka
unaniwekea nyoka
hii ni kazi gani umeniletea Kiislamu?
ukufe. Siwezi taka, hata siwezi taka ukufe.
wachana na huyo. Ni kama kichwa imevuruka, anaruka na kichwa.
Kiislamu.
Anarukwa na kichwa.
Mimi naruka kichwa, naruka kichwa, naruka kichwa, naruka kichwa, naruka kichwa.
Mimi sikuelewi nini unaongea. Hey! Mama nani? Mama Jane, nini baya?
Naruka kichwa, kaa chini.
Ni nini baya? Hapana, mbona ananichapa? Mbona ananichapa? Hata kama ni kwangu sitaki.
Hapa mnaona kama niko na mchezo.
Sasa ni kwa nini unataka kunichapa?
Na nitakuchapa tena.
Unanichapa kwa nini?
Na nitakuchapa tena.
Nakuuliza. Mama Joy, ujue umenizoea, ujue umenizoea.
Na nitakuchapa tena. Na nitakukaa chini.
Ujue umenizoea, ni nini baya?
Aya, kaa pale chini. Nilikwambia usione Brian ameenda. Nilikwambia usione saa hii sina Brian, ukafikiria eti nimenyeshewa. Mimi wawili hapa naweza wafanyia kitu mbaya. Mimi mkiwa wawili.
Na nikuulize shida ni nini?
Mkiwa wawili nyinyi hapa naweza wafanyia kitu mbaya sana.
Shida ni nini?
Naweza wafanyia kitu
Sasa nakufanyia nini?
Mimi umenitesa tangu hiyo siku.
mbaya na nikiende ni make sure haki mimi naweza hata naweza jifanya ni mimi Yesu.
Umenitesa Mama Joy saa nne hata saa hii nasikia hata nini, sijui nyumba iko na kunguni, nasikia vitu inanikula.
Niwaue niende nikakae jela, lakini watu waache kuteseka. Ni Biblia, umefanya vizuri, niko na Bible hapa.
Eh? Wacha kuleta hiyo kitu hapa.
Ndio hii Biblia, ndio hii.
Mbona unaleta?
Na bado kazi yake haijafika.
Mbona unaleta?
Before kazi ya hii Bible ifike, kuna vitu nataka kwenu.
Mbona unaleta sasa Biblia daktari?
Nitaendelea kujikunya.
Hii vitu analeta nini? Si tuongee tu.
Sasa wewe ni kazi gani ambao umenifanyia? Umeniita hapa kwa kelele ama umeniita hapa kufanya nini? Sasa umeniletea kazi gani hapa huyu mama?
Nimewaambia nimewaambia mimi
Nilikwambia huyu mama ni sister.
Wachana naye daktari, hata usisikie maneno yake.
naweza jitolea nisumbuke kwa ajili ya watu wengine. Mimi nikienda jela saa hii nikijua hakuna mtu tena atarogwa na Penina na huyu mganga ataroga mtu tena, amuyuko, it is better.
Sasa unataka kutuua?
Naweza
Umetuita hapo utuue.
hivi venye tunaongea hivi naweza. Unasikia kohoa kabisa, lakini ujue naweza. Nimetoka hapa tukakubaliana vizuri Penina. Wewe ndio unafanyanga makosa na wewe ni kichwa mang'ana usikiangi. Nikakwambia mganga akikuja hapa jifanye. Venye mganga amekuja hapa ukapata opportunity.
Sasa nachifanya aje na daktari wangu amekuja? Nachifanya aje?
Oh, aya mwambie
Kwa
Eh?
akusaidie basi.
hivyo
Ni kama venye unaweza niwekee chakula hapa na nasikia njaa nikose kukula.
Aya fanyeni kazi.
Huyu ni daktari wangu.
Aya simfanye kazi basi.
Alafu kwa nini mdharau daktari wangu?
Sasa simfanye kazi. Si amekwambia ameniroga nikikuja sitakufanyia kitu. Simfanye kazi sasa.
Kazi gani tunafanya?
Unaona huyo Jedidah na Brian mwenye mnasema kazi yake itakuwa matako. Itakuwa
Hiyo maneno sasa umeitoa wapi?
hivyo kwenu mkiwa wawili. Hata kama nyinyi ni wazee, utakuwa unatoka unaona mwanaume, unafuata.
Umeitoa wapi? Umeitoa wapi hiyo maneno?
Utakuwa unatoka unaona mwanamke, unafuata.
Na kuuliza maneno umeisikilia wapi?
Hizo maneno zitawarudia nyinyi wote. Nimekuwa hapa kwa mlango, sikuenda mbali.
Ona venye mtu anatunga statement hakuna.
Nilitoka hapa kutoka hata sikuwa nimeenda mahali, sijui huyu haoni chini ama kukanyanga tu hivi chini,
hiyo maneno yote amesikia. Ni
Amesikia.
tumezunguka naye.
wewe tu, ni wewe tu umesikia.
Nimewasikia kila kitu.
Hapana, huyu mama yeye na kwa nini anakuja kunyemelea?
Nimewaambia hivyo venye mnasema Brian akuwe wa pombe.
Alikuwa amenifungia hapa ananiambia ati sitatoka hapa niishi hapa. Kwani unanibeba aje?
Hivyo venye nakubeba.
Eh?
Hivyo venye nakubeba.
So ukiniambia niite daktari akuja anitibu, amenitibu.
Sitaki maneno mingi saa hii.
Sasa unataka aje?
At least Arif, acha niache kukuita daktari, sijui ni daktari wa nini. Umefanya vizuri, umekuja na vitu zako zote za kazi zenye nilipata huko ile siku ingine. Sasa mimi kuwaita hapa ni Jedidah nataka apone. Acha hivyo venye unakula mi hapa.
Huyo ni nani? Huyo ni nani? Nani huyo?
Sumuulize yeye ako hapa.
Nani huyo?
Unaona Jedidah, umekuja na vitu zako venye ulikuwa umezitandika pale, zitandike tena, jifunge vitu zako za kazi.
Jedida ni nani?
Unaona watu wangu, oneni hao watu venye wameshiba wote wawili, wameshiba. Huyu amenona, huyu mwingine ako na kitambi, wote ni wasafi. Jedidah akiwa hospitali akiwa amelala.
Wasafi mimi kama umenilalisha hapa nimekuliwa na huku.
Wasichana wa wenyewe wako huko wanahangaika na mama yao ni mgonjwa, nyinyi mko tu eti nimefanya kazi nipewe pesa yangu sijui nini. Mtu akiwa kwa kitanda ya hospitali. Afadhali tuende pabaya saa hii sisi wote. I don't care.
Sasa unataka kusema nani aliharibu Jedidah?
Magena doesn't care. Mimi sijali. Nyinyi mkiwa wawili, umekuja na vitu zako za kazi, acha kunyamaza. Toanisha hizo vitu, utaandika pale, tengenezeni Jedidah.
Wewe daktari unajua daktari
Mimi sijui Jedida ni nani.
Hujui Jedidah ni nani?
Mimi sijui. Na sijawahi ona client mmoja wangu ama nikiletewa mtu anaitwa Jedida. Sijawahi.
Jedidah sio client wako, huyu ndo client wako. Alikuja kwako na jina ya Jedidah.
Sijui jina.
Huyu alikuja kwako mtibu, sijui mfanyie Jedidah nini. Jedidah sio client wako, Jedidah hajui waganga. Jedidah uliletewa na huyu akakwambia nataka tufanyie Jedidah hivi 1 2 3. Sasa chenye ninataka ni
Wewe umeniletea mtu anaitwa hivyo? Ni huyu anakataa. Hakuna mtu amewahi niambia wa anaitwa Jedida.
hujaipeleka Jedidah kwa mganga. Hujawahi? Hujawahi enda kwa mganga ukasema Jedidah afanyiwe 1 2 3.
Na Jedida ni sister yangu.
Jedidah ni sister. Wewe uko na sister anaitwa Jedidah.
Yeah.
Tunaongelelea Jedidah mwingine hapa. Sio Jedidah sister yako. Tunaongelelea Jedidah mama yangu na mama ya Brian.
amechanganyikiwa.
Acha kucheza na mimi. Hapa sio drama. Baadhi kama kuna mtu nimejua anajua drama ni huyu mama na kujifanya. Hapa sio drama ama mzaa tunafanya. Venye ulienda kwake, sikiliza nitaharibika. Venye ulienda kwa huyu ukamwambia mfanyie Jedidah 1 2 3, hivyo ndo nataka mfanye. Chenye mlimfanyia mkirudisha hivi apone, kesho nipigiwe simu niambiwe ameenda nyumbani.
Jedida ni nani na
Kama kweli ni nyinyi mmemweka kwa hiyo hospitali, na wewe ulisema hivyo wewe mwenyewe. Mimi nilikuwa nafikiria ni mzaa. Acha kujikuna kuna na huko kisogo itakusaidia kitu. Ni wewe umejileta kwa mdomo ya simba, wewe mwenyewe ukajileta mpaka ukaingia. Na ile maombi nitafanya hapa, wala nitaomba Mungu, mkikatana na mambo yangu, nitaomba Mungu kukue na physical burning.
hapana. Hapana.
Mchomeke kile cha ukweli, watu waone
Hapana.
Unataka
Hapana.
mumechomeka na moto ya Mungu,
Hapana.
sasa tena?
Usiseme hivyo.
mkachomeka mkaisha.
Unataka tuchomeke kwa nini?
Haya,
Tafadhali, tafadhali usiseme hivyo.
chenye Jedidah, ulisema muliroga Jedidah.
Akwambie ni nani?
Ulisema mumeroga Jedidah kwa hospitali.
Na the reason tulikuita hapa na Brian jana ni kwa sababu tulienda na tukahakikisha Jedidah ako hospitali na ni mgonjwa. Na ako hospitali dogo, hiyo hospitali yako ni mgonjwa, ugonjwa wenye si ya kuchezea. Uongee na mganga wako hapa. I'm fighting for Jedidah.
Huyo daktari akipima alisema ni nini?
Sijui na sitaki kujua.
Na mbona msifuatilie matibabu ya daktari kama mlimpeleka hospitali?
Sijui na sitaki kujua. Juu ni wewe ulisema na mdomo wako mmemroga. Sasa nataka mfanye chenye mlifanya akuwe sawa sasa.
Na mbona msituletee tumtibu sasa?
Hautawahi muona.
Watamtibu aje?
Tuwaletee mtibu.
Tumlete.
Oh, huo wakati mlikuwa mnamtibu apone, akuwe mgonjwa. Ulimpeleka kwa mganga? Ulienda ukamchukua kwako kwa nyumba ukampeleka kwa huyu ndo amroge. Ndo saa hii uniambie lazima akuwe hapa ndo mponye. Hivyo ndo unataka kusema?
Na mbona mlimtoa kwa nyumba mkampeleka
Hivyo ndo unataka kusema?
Jedida ni nani?
hospitali?
Huyo Jedida.
Acha kujifanya hapa Jedidah mwenye ulikuwa unamwambia hapa amuite mara saba huyu hapa. Nikisikia nikiwa pale kwa mlango. That is the Jedidah I'm talking about. Nilikuwa nasema, hey, atapona atakufa. Itana Jedidah mara saba, itana Jedidah, Jedidah hivyo. Nilikuwa nasikia ukisema hivyo. Sasa nataka hivi, unanisikia vizuri sana. Tandika vitu zako pale. Venye tu ulikuwa umetandika. Venye uliroga Jedidah, mtengeneze akue sawa. And I'm not playing with any one of you.
Wewe kuna mtu mwenye umeiroga?
Sichezi na nyinyi. Acha kucheza na mimi mama.
Wewe daktari, wewe unaroganga watu kweli?
Mwanamke acha kucheza na mimi. Acha kucheza na mimi.
Eh?
We stop playing with me. Stop playing with me.
Mtoto mimi nashangaa.
Kwanza shika hii mic. Shika mic yako uweke bwanako pale. Huyu ndo bwanako. Shika. We shika hii kitu mweke. Shika.
So mweke, mimi sijui kushika kitu kama hiyo kwa mkono yangu. Mweke. So wewe ndio umetuita hapa.
Haya.
Mimi umenipata kama nimelala ukaniamsha.
Na kuweka hii kitu mtengeneze Jedidah. Na sitaki mchezo, nitawafanyia kitu mbaya. Mganga. Mgangezi. We, msinichekeshe.
Wewe unanifanyia nini?
Wa mgangezi.
Wewe umenifanyia nini wewe? Wewe unanifanyia nini?
Wa mgangezi.
Daktari hata si mimi.
Ni nini sasa
Unaona hiki?
No, huyu mama alini.
umenifanyia? Unajua huyu mama ni moto.
Na
Mimi hata
Unajua huyu mama ni moto.
mkicheza na mimi nitawanyandua.
nasikia hata natetemeka mimi mpaka miguu. Mimi hata sijui.
Mkicheza na mimi
Ile maombi anaomba ndio kali.
Na sasa tutafanyaje?
Viboko sio kitu, viboko sio kitu,
Tutachiokoaje?
acha hata maombi.
sio kitu. Huyu
Tutachiokoaje?
Wewe acha hata maombi.
mama niliacha akiwa mbaya sana. Na usiniwahi niite,
Tutachiokoaje?
Leo niko na silaha.
na sitawahi kuja hapa kwako tena. Sijawahi kuja hapa kwako.
Hapana, daktari usinini.
Nataka mkosane hivi.
Sijawahi kuja hapa kwako.
Sasa ujue hapa
Sijawahi kuja hapa kwako.
Nataka mkuwe maadui.
Na pesa yangu kwanza huja nipea kwanza.
kwake. Ngoja kwanza tumalize hii maneno tutoke hapa.
Kwa litana pesa.
Hujawahi nipea pesa yangu kwanza niende.
Umetengenezewa Jedidah,
Wacha tutoke hapa.
Sasa hii ni kazi gani?
umetengenezewa Brian, umetengenezewa Ruth.
Hii ni kazi gani wewe umenifanyia? Wacha kunishika kwanza, wacha kunishika,
Lipa pesa.
Usikasirike.
wacha kunishika, wacha
Lipa pesa.
Usikasirike.
kunishika.
Mlipe pesa.
Sasa wewe umeniita hapa umeniset.
Ashakutengenezea akasema Jedidah atakufa, Brian atakuwa mtu wa matako na sijui na viuno na sijui pombe. Ukaambiwa Mama Joy na akikuja hata kufanyia kitu. Ushafanya kazi, si ndio? Mpe pesa yake. Peana pesa ama tukufinye saa hii umpe pesa.
Tutaongea hiyo maneno penye tunapatananga. Penye tunapatananga daktari, nitakupea.
Juu nilikwambia vizuri akikuja ujifanye, lakini akakuja ukampea kazi.
Usijali, usijali daktari.
Sasa peana pesa.
Pesa zangu utaleta kwangu.
Ndaleta.
Wewe unafikiria leo utafika kwako?
Utanisiletea kwangu.
Unafikiria utawahi ona kwako tena wewe?
Pesa zangu zitaleta kwako.
Ndaleta daktari.
Wewe unafikiria kwako utawahi?
Pesa zangu utaleta kwako.
Tena ndakuja nikiwa kinyume nyume.
Aya, stori zenu ziishe.
Nisamee, nisamee.
Hii ni platform yangu, stori zenu za pesa ziishe. Ule wakati mtatoka hapa, hata kama ni next month, mkikutana mtaitishana.
Mama Choi, tusamee tu. Tusamee. Tusamee, akitusamee.
Sasa nasema aje? Nimesikia ukisema mimi ni mtu wa maombi. Achana hata na maombi. Huyu mama akwambie hii nguo venye inamaanisha. Ukicheza na mimi saa hii, sitaki tuharibike.
Sasa ni kazi gani?
Acheni business zenu hapa.
Kazi gani?
Acheni business zenu hapa. Wewe baba, acheni business zenu hapa.
Wacha tukwambie ukweli. Wacha nikwambie ukweli na mimi.
Acheni business zenu hapa.
Nimeamua kukuambia ukweli. Wacha nikwambie ukweli.
Si kweli nataka utibu Jedidah Ukweli gani?
Wacha na mimi nikwambie ukweli.
Ukweli yenye nataka Jedidah.
Siku ile ulikuja kwangu wewe ukaomba na ule mzee, ule kijana ulikuwa na yeye. Wangwana wangu walitoroka kabisa walienda. Wangwana wangu walitoroka kabisa wakaenda. Sasa mimi maana sina mahali pa kupata chochote nakula, ndio nakulanga huyo mama. Ndio nakulanga huyo mama. Na ameniita na hata nguvu sina hata ya kufanya chochote. Nilifanya hivi, niliangalia, nilichoma.
Acha mambo, acha kunidanganya, nyamaza kwanza. Unaniambia vizuri wangwana wako walienda.
Nyinyi mlifanya wangwana wangu wana.
Juu niliomba wakaenda.
Na ndio sababu ndio unaona
Toka hiyo siku ni mambo gani, mambo ngapi mmefanya na huyu?
hakuna. Ni pesa tu.
Ile mkia yako ilete hizi vitu zako siogopi.
Hiyo pia sina kazi, sina nguvu, sina nguvu, sina nguvu, sina nguvu.
Siogopi, siogopi, siogopi sana. Niko na hata vitu zinafanana.
Sina nguvu.
Ako na horn kama hii yako, hii ya pembe ya ng'ombe ako nayo iko pale. Ni mimi niko nayo nimeficha huyu.
Nani?
Na ako na pia hii kitu yako ya snail ako nayo. Hii mkia ako nayo. Huyu ako nayo.
Alitoa wapi?
Sitaki kujua na sijui. Sasa wewe na hii mkia yako na hii mambo yako Unafikiria unaweza nichanganya akili mimi?
Nguvu zangu ulimaliza.
Nilimaliza wakati mumeroga Jedidah kwa hospitali na nimewasikia hapa mkiconfirm.
Hakuna. Nilifanya hivi, wacha nikwambie ukweli.
Acheni kunidanganya.
Unaambiwa
Nakwambia ukweli.
Unajua huyu nilimnyonga by the way.
ukweli Mama Jedidah.
Nakwambia ukweli. Hapana, nakwambia ukweli.
Nyamaza, unajua mama nilimnyonga.
Wacha nikwambie ukweli. Wacha nikwambie ukweli.
Acha kucheza na mimi na hizi mbio zako.
Ni sawa. Wacha nikwambie ukweli. Nakwambia ukweli.
Acha kucheza. Ukweli gani?
Na ukweli wa maneno.
Ukweli wenye unaniambia wangwana walienda ili hadi umeharibu Jedidah kwa hospitali.
Nakulanga huyu.
Eh?
Huyu ndio nakulanga. Pesa yake huyu namtumiaga akili nikule pesa yake, maana uangwana walienda.
Unamkula aje?
Sina nguvu yote. Nilifanya hivi, wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Mama Jedidah, tusamee, tusamee, tusamee,
Nitakwambia yote, kaa chini nikwambie. Kaa chini nikwambie.
Hizi vitu zenu hata hizi zako sikupei, hata za huyu nimechukua.
Lete. Kaa chini tu.
Na
tusamee, tusamee,
Kaa chini.
hazitanifanyia kitu.
Kaa chini
tusamee Mama Jedidah.
Mganga aina gani na hii ni kudanganya, mnadanganyanga watu hapa.
nikwambie. Kaa chini nikwambie ukweli. Kaa chini nikwambie ukweli.
Kudanganya mnadanganyanga watu hapa.
Sio kutanganya.
Zile zako nimechukua
Sio kutanganya.
Tusamee, tusamee,
zimenifanyia nini?
Ni high-tech tunatumianga tushipe.
tusamee tu.
High-tech tu ndio tunatumianga tushipe.
Eti unasema aje?
High-tech, yaani akili mingi tunatumianga tushipe.
Haitaki ni nini? Wewe sasa hii uko na akili mingi, ukuwa umeroga mama ya mtu.
Ya kumtanganya ili anipe.
Wewe bado uko na mama, acha tu nikuulize swali.
Ni kumtanganya tu anipe kitu.
Bado uko na wazazi wewe?
Wangu alikufa kitambo.
Wako walikufa kitambo. Uko na watoto?
Niko na watoto.
Uko na watoto. Na bibi uko na yeye.
Mke niko naye.
Uko na mke. Sasa ungekuwa kuna mtu, ungekuwa ule wakati ulikuwa mdogo, si ulikuwa na wazazi na ulikuwa unawapenda. Mtu atoke mahali aroge mzazi wako akuwa hata ako karibu kukufa kwa hospitali, huo wakati ungesikiaje?
Mbona hujamuombea na wewe nilete kama uko moto, unaomba moto?
Nijibu maswali yangu hapa.
Mbona kulikuwa na maombo?
Nimekwambia hii platform ni yangu na nilimwombea na sijasema hata pona. Chenye ninataka ni kudeal na nyinyi, nimalizane na nyinyi.
Na mbona unaogopa uchawi kama unasema hata pona?
Jedidah akipona, Siogopi uchawi, na ingekuwa naogopa singewaita hapa.
Na si ungekuwa umemwombea ametoka hospitali.
Nimemwombea, lakini nataka nimalizane na nyinyi, hizo uchawi zenu ziishe kabisa. Ule wakati nitatoka hapa na nyinyi muende, nijue hakuna kitu itanifuata tena. Juu siwezi muombea aende apone, arudi tena nikimtoa hospitali siku mbili mumemroga tena. Hiyo ndo nataka kumalizana nayo sasa. Na nikakuuliza, ingekuwa ni mtu aliroga mzazi wako ako karibu kukufa kwa hospitali, ungesikiaje?
Mbaya.
Uko na watoto, si ndio?
Ningesikia mbaya.
Si umesema uko na watoto na uko na bibi?
Niko nayo.
What if something happens to watoto wako ama bibi yako? Utasikiaje?
Mbaya.
Kwa nini venye unapenda familia yako usifikirie familia yule mtu mwingine ukifanya maovu?
Sasa akileta pesa nitakataa pesa na sina.
Pesa uharibu mtu.
Sijasoma kiwango kikubwa sana ya kuenda kufanya kazi.
Hao ni watu wangapi huyu?
Ni hiyo ndio high-tech natumia.
Wewe umesoma, wewe umesoma.
Techno. Ndio sababu anakujanga kwangu
Hiyo pesa yenye anakujanga kwako kukuletea anatoanga wapi?
kwa watoto wake.
Hata umemfanya maskini.
Kwa watoto wake.
Bwanake ako na pesa, huyu bwanake ako na pesa, lakini ile pesa yote anapatanga analetanga kwako.
Yeah. Na si yeye ananileteanga.
Anakufanya maskini, unamfanya yeye maskini wakati uko na kitambi.
Hapana.
Sasa story mingi sitaki. Jedidah ndo nataka mumtibu chenye mlifanya, mtibu Jedidah ama niingie kwa maombi.
Nakwambia ukweli. Na mimi wacha nikwambie, madam, mama, hapana, usiongee, usifanye hivyo.
Nimewambia siogopi uchawi na siwaogopi. Ningekuwa ninawaogopa
Usifanye hivyo.
Tusamee,
singewaita hapa mkiwa wawili mkiwa peke yangu.
Usifanye hivyo. Wacha nikwambie ukweli.
tusamee, tusamee.
Wacha nikwambie ukweli.
Aha.
Kitambo wakati mlitoka kwangu wangwana walienda. Na nikaenda kwa babu.
Babu ni nani?
Babu wangu, babu wa huko pembeni, wa huko. Huko.
Mhm.
Huko. Si unaelewa ni huko, huko, huko majini, huko majini.
Eh, naelewa. Mhm.
Akaenda akaniambia nilikosa sana kwa alau nyinyi kanza wewe ushike vitu zangu. Zilichomeka sasa ile ulishika tu hivi zilichomeka na wangwana wakakimbia wakarudi. Akaniambia sasa kwanza nikuje nioke, nisafishe, nikae vizuri na hata nipatia mpaka aone. Wangwana wenyewe ndio watamwambia wewe ulishika vitu zangu. Wangwana wakatoroka wakaongopa, maana wakikaribia wanaona moto. Wewe wakati ulikuja kwangu, nakwambia ukweli. Sasa kwa ajili ya kukaa njaa nikashindwa nitafanya nini. Na huyu kwa maana alikuwa customer wangu wa nguvu, mteja wangu wa nguvu, yeye anasiti kuja kwangu na ninajua ananiamini. Nilifanya hivi nikatumia mama ule wanashindanga na yeye ule jirani yake huyu, akafuatilia huyo mama unasema, akakuta ni mgonjwa. Sasa nikaona nitatumia akili ya kumtanganya ni mimi nimemloka ili aniletee pesa nipate pesa, maana najua bwana yake uko na pesa.
Mhm.
Hiyo ndio ile njia nilitumia. Sija ile vitu hata ukichukua ni pule, hata nilikuwa nataka nilikuwa na ushinda ninaweza kukupata aje unichomee ile vitu sichome niende na niombee
Kwani ulikula pesa yangu wewe daktari?
niokoke.
Ulikula pesa yangu?
Sasa huyu
Hebu kidogo, leteni vita hapa.
Ulikula pesa yangu na hujafanya kazi.
Eti umesema ulitumia mtu ukajua
nilitumia ule mama anashindanga na huyu jirani yake.
Akanijulia hali ya huyo mama vile anaendelea. Kumbe huyo mama amekonjeka. Sasa akaniletea ripoti. Sasa nikakuja nikaambia huyu ni mimi nimemloka ili anipee pesa.
Na sasa pesa yangu iko wapi? Kama huku muroka.
Nimpee pesa. Nilitumia hiyo akili. Maana akili ya huyu yote niliweka kwa ile kibuyu. Iko hapo kwa hiyo kibuyu.
Sasa uliweka hapo na ifanyi kazi.
Kwa kibuyu.
Hiyo kitu yako ifanyi kazi.
Sasa unaona si ulishika wewe mwenyewe, ni wewe ulishika ikachomeka vote na wangona wakatoroka. Sasa haina nguvu, hata hiyo vitu zilichomeke hapo zote ndani. Sasa ndio sababu na yeye mwenyewe angali ananifuata. Ningefanya nini? Hebu niambie, ningefanya nini na ninaona cha
Daktari, unataka kuniambia?
So chenye unajaribu kuleta kwa table ni hujaroga Jedidah.
kukula? Ukweli ya mambo, wangwana walitoroka, sina nguvu ya kuloka mtu na sina nguvu ya kuweza kufanya mtu chochote.
Ni nini?
Sina nguvu ya kufanya chochote.
Yaani nimesikia ukisema, nimesikia, yaani unajua nimesikia ukisema unatumianga iTech.
Hata nilikuwa nataka
Umeita hivyo.
akili mingi, akili mingi.
Sasa saa hii unatumia hiyo akili mingi kunipumbaza mimi. Kuniambia eti kama nguvu, eti hujaroga Jedidah, unadanganya wewe.
Wewe niliona wewe ni moto. Niliona wewe ni moto. Niliona wewe ni moto, hakuna chenga unaweza fanywa wewe. Kama ni chenga ningekufanya, hata kwa kioo nilikuangalia nikakukosa. Saa ile ulikuja nikakuangalia kwa kioo nikakukosa.
Hiyo mambo sitaki saa hii, tunaongea mambo ya Jedidah.
Angalia ukweli wa maneno.
Tunaongea mambo ya Jedidah.
Siwezi wewe huwezi changanyika, wewe ni kawembe, wembe kabisa wewe.
Sawa.
Wewe ni
Sawa, sawa. Tunauliza mambo ya Jedidah. Hiyo high tech, hiyo akili uko nayo ndio unataka utumie unipumbaze eti haukuroga Jedidah.
niliambiwa Jedidah, niliambiwa ukweli, niliambiwa Jedidah ni mgonjwa. Na ule mama anashinda na huyu.
So wewe kutoka kitambo umekuwa ukijua mpaka kwenye Jedidah anaishi. Juu huyo mama rafiki yako mwenye huyo anasema amejua aje ndo afuatilie stories za Jedidah mpaka ajue ni mgonjwa. Huo wakati wote tumekuwa tukikwambia utupe namba ya Jedidah ama mtu mwenye tunaweza mpata, ukasema huna, uko na ulikuwa unajua. So that means unajua mpaka kwa nyumba ushago kwa Jedidah. After kumnyang'anya mtoto umekuwa ukimfuata. Na niko na maswali na nyinyi mkiwa na huyo mzee wako mwenye sijui alienda wapi. Ikuwa alikufa, ikuwa kukufa, sijali. Mtaniambia kwa nini jina ya Brian ya pili inaitwa Mulwa na niliona jina ya pili ya Jedidah ikiwa Mulwa. Na mlisema mliiba Brian akiwa mdogo. Kitambo watoto wako wanapewa majina haraka hivyo. Hapa katikati kuna kisungumkuti hapa. Bado hamjasema Brian mlimpata aje. Unasikia? Juu kama mlibadilisha mtoto akiwa na one day, hata akiwa amemaliza masaa. What about hizo jina zake na mamake zinafanana?
Hii ni kazi gani? Hii ni kazi gani wewe unaniambia? Hii huyu mama anajua mambo yake.
Mimi nataka nimalizane na nyinyi kabisa.
Kama
Tumalizane.
Sasa hapo imetokania wapi?
je, Mungu atufanyie nini?
Nataka tumalizane na nyinyi.
Hiyo.
Ni nini?
Unasikia?
Ni nini tena Mama Joy?
Nataka hivi, nataka tumalize.
Si tulikubali Brian si wetu na nikampe Brian. Ai, hapana.
Nataka tumalizane. Unaona mkiwa na huyu, tumalizane na nyinyi.
Mama Joy.
Nitakuombea leo uokoke. Cha lazima. Unaona leo?
Oi.
Unaona leo mganga?
Oi. Usijaribu.
Mtaniambia.
Usijaribu.
Wewe mganga hapo unafikiria, acha nifunge hapa na kufuli.
Usijaribu. Usijaribu baye.
Unafikiria yani unaweza nidanganya tu eti sikuroga Jedidah. Yeah, nilitumia ujanja eti. Yeah.
Si umeambiwa ukweli Mama Joy. Sasa unataka aje? Unataka udanganywe ndio ujue?
Wewe unajuaje alikudanganya na ulikula pesa? Unajuaje ni wewe alikuwa anadanganya na wakati alikukula pesa? Si amesema alikukula pesa akakudanganya, lakini ni Jedidah alifuatilia. How do you know? Na utanipea namba ya Jedidah wewe, na utanipeleka mpaka kwao nyumbani. Juu ukiona huyo mama akifuata na apeane information ya Jedidah ni mgonjwa, lazima ako na connections mpaka za nyumbani.
Sasa ndakupeleka aje kwa Jedidah na wewe unajua huko?
Si niongeleshe?
Si tulienda?
Najua aje na nilikuwa hospitali.
Nyamaza.
Nilikuwa hospitali, sikuenda kwa Jedidah. Nilikuwa hospitali, sikuenda kwa Jedidah. Najua ni Ukambani wa Kitui, lakini sijui ni wapi.
Pole, ni pole. Pole.
Utanipeleka mpaka huko?
Sombe, sombe, sombe.
Sombe, utanipeleka mpaka huko.
Sombe.
You will take me there.
Mimi venye utaniambia ndakufanyia tu.
Unajifanyanga hapa by the way. Nimekuja kujua wewe ni pretender. Hakuna mtu anajua kujifanya kama huyu mama.
Sasa unataka kujifanya unipeleke huko alafu waniulie huko sasa.